The match kwa siku ya leo. Yeah. Amekuwa man of the match kwa siku ya leo. Amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze wana Simba waliojitokeza kuja uwanjani, niwapongeze wachezaji pamoja leo hawakuwa na performance nzuri, wakajipange kuelekea michezo ijayo. Kikubwa ni pointi 3, sio magoli. Pointi 3 ndio kitu muhimu cha kwanza. Yeah.
Nandi, kwa namna ambavyo umetazama game ya hii leo, Simba Sports amepata nafasi zaidi ya moja lakini ameshindwa kuzigeuza kuwa magoli. Shida ilikuwa wapi hasa dhidi ya hawa wa Angola?
Kikubwa niseme leo nimekuwa ni game tu kwamba wao wafungwe goli chache, lakini tulikosa kipindi cha kwanza zaidi ya nafasi 5 tumeshindwa kuzitumia. Lakini yote kwa yote huu ni mchezo tuwaheshimu, na wao wamekuja kwa ajili ya kudefense, kuiheshimu Simba. Lakini wangekuja kwa dharau wangefungwa zaidi ya goli moja, lakini wamefunga goli moja kwa ubora wa Simba, na mimi nawapongeza wao na benchi lao la ufundi, wamefanya kazi kubwa sana siku ya leo.
Wameiheshimu Simba Sports, wamecheza kwa nidhamu kubwa. Ni mwanzo mzuri kwa Simba Sports kumaliza kama kinara kwenye kundi ambalo alilopo hivi sasa.
Ya, ni mwanzo mzuri na ndio ilikuwa malengo yetu. Twende kuongoza kundi, ndio ilikuwa target yetu. Tumeshinda, twende kuongoza kundi. Hizo ndio target zetu. Naamini performance ya leo kwa kweli haikuwa bora kwa wachezaji wetu. Naamini huu ni mpira na wao walikuwa na mipango pia wameiandaa nje ya uwanja. Kwa hiyo binafsi tuwapongeze wachezaji wetu, wametuheshimisha, tumepata pointi 3, tunakaa pale kileleni tunaongoza kundi. Naamini michezo ijayo tutafanya vizuri zaidi.
Umeondoka kwa furaha zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kubwa hasa nafasi ambayo ameitumikia Steven Desse Mukwala kwa dakika ambazo mwalimu ameamini kumpa. Ulidhani nafasi ya Leonel Ateba ilikuwa inatakiwa kufanyiwa mabadiliko mapema zaidi?
Ilitakiwa kufanywa mabadiliko mapema, lakini kocha binafsi kiufundi kuna kitu kakiona kwamba Mukwala hakucheza mechi iliyopita ile dhidi ya Pamba, lakini leo kaamua yeye ampe nafasi kubwa acheze kwa sababu wote ni wachezaji wake na wote wanacheza position moja. Kwa hiyo binafsi sisi tuna bonge la mwalimu, sio tuna walimu. Tuna bonge la mwalimu. Mimi binafsi nampongeza, kashindwa kaimili goli lake moja, hakuruhusu goli lingine, tumepata pointi 3. Ndio kitu kikubwa, lakini performance leo kiukweli wachezaji wetu haikuwa bora, lakini kwa sababu tumepata matokeo ni jambo jema. Tunawapongeza wachezaji wetu na tuwapongeze viongozi wetu kwa kuendelea kuandaa mchezo vizuri, tujipange kwa ajili ya michezo ijayo.
Mwamuzi wa mchezo Ibrahim kutokea Libya ameweza kuzisimamia vyema zaidi sheria 17 za mpira uwanjani. Nafasi ya madhambi ambayo ilifanywa na Kibu Dennis, lakini Pimpin Kamara anakwenda ku clear kile ambacho kilikuwa kimefanywa na Kibu Dennis. Nini comment yako kwa Musa Pimpin Kamara?
Kamara mimi ndo maana mechi kwa siku ya leo, na ndio maana tumemuita golikipa bora. Kwa nini kaitwa Spider? Spider ameitwa na Baraka Mpenja kwa sababu amemuona ana uwezo mkubwa. Sisi tuna golikipa, wao wana Mdaka Mishale, sisi tuna golikipa. Kwa hiyo binafsi leo ndio maana mechi wangechomoa lile goli, maana ngoma ingeenda kuwapacha. Kwa hiyo Kamara ndio maana mechi siku ya leo. Kwa lazima tumpongeze, ni mchezaji wetu, tumemsajili kwa ajili ya kazi. Hatukumsajili kwa ajili ya vikundi vya ngoma wala vya sanaa. Amekuja kwa ajili ya kucheza mpira na ile ndio kazi ya Kamara. Naamini Kamara atatuheshimisha kwenye michezo mingine zaidi, kwa sababu Aishi Manula kwenye ubora wake alishawahi kucheza penalti 2 ndani ya dakika 90, lakini Kamara namuona anaweza akacheza zaidi ya penalti 2 ndani ya dakika 90.
Bana, hiki ambacho umekiona hii leo kwa hapa dakika 90, kwa maana ya kwamba quality ya wachezaji Simba anaweza akawa ni bora zaidi kuliko ya Bravos, lakini dakika 90 huwa hazitabiliki. Unadhani mechi zinazofuata nini hasa mnyama anapaswa kuwa na umakini nacho zaidi ili kujihakikisha hizo alama mnazotaka kuzikusanya?
Yaani Simba anacheza kutokana na mpinzani anayokutana naye. Akikutana na mpinzani anapaki basi, atacheza naye hivyo hivyo kwa kupaki basi. Akikutana na mpinzani anafunguka, naye atacheza naye hivyo. Nadhani tulicheza na Al Tripoli. Tripoli walifunguka, uliona kilichotokea, wakala chuma 3 hapo. Lakini hao wamekuja kwa kuiheshimu Simba, hawakuja kwa dharau, na ndio maana umeona wamefunga goli ngapi? Goli moja. Pamoja performance yetu haikuwa chini sana, lakini kutokana na mfumo ambao amecheza Bravo, na ndio maana timu yetu ilicheza chini ya kiwango. Lakini naamini mchezo unaokuja Simba huwezi kuiona anacheza hivi. Utakavyokuja Simba wanacheza na wewe hivyo hivyo. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Wasiwasi ulikuwa kwa Hamza ambaye ana mechi kadhaa hajacheza, achilia mbali mchezo wa Pamba ambao alirejea toka alipopata majeraha dhidi ya Young Africans mechi ya dabi. Ile wengi walitegemea kumuona Chamou Karaboue, lakini amecheza yeye na mambo yamekuwa shwari. Tafsiri yake ni nini?
Yaani ndio maana kikosi kipana, lakini wenzetu wakikosa mtu mmoja wanalalamika fulani hayupo. Hii ndio Simba, ndio maana ubaya ubwela. Tuna wachezaji 30 wote wana mamlaka ya kucheza ndani ya Simba. Hamza alitoka majeraha, lakini leo kazima huwezi kujua kama alikuwa majeraha. Inaonekana kama alienda kwenye kufunga fungate huko, alichukua mke amekaa nyumbani, sasa hizi ndio amerudi. Kumbe katoka kwenye majeraha, lakini kaiheshimisha siku ya leo Simba, amecheza vizuri sana. Niwapongeze wachezaji wangu, niwapongeze viongozi kwa mara nyingine. Na pia siku ya leo tumemheshimisha msemaji wetu. Tumemheshimisha msemaji wetu. Leo ni siku ya msemaji wetu na kweli tumemheshimisha, tumepata matokeo. Naamini Simba tutafika nchi ya ahadi.
Umefurahi, umeenjoy.
Tumeenjoy pamoja, tukupata furaha tuliokuwa tunahitaji zaidi, lakini bado tumeenjoy kwa sababu tumepata matokeo. Kwani tusienjoy? Ni matokeo tumepata pointi tatu. Wenzetu wanalia, walikuwa wanapiga hesabu Simba atoe sare ama afunge kesho azomee. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumepata matokeo ya pointi tatu.
Kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, isalie kubaki kwa Simba tu.
Inabaki kwa Simba tu. Ndio wenye mashindano yetu na sisi ndio hizi kazi. Na ndio maana tuliwaambia jana wamefagia uwanja, sisi leo tumekuja kufanya kazi. Wao watasubiri sana nyuma ya spika. Watasikiliza milio tu. Hii ndio Simba, hii ndio ubaya ubwela.
Mimi nikushukuru sana.
Asante kutakia
Cha miezi 6 imebakia miezi 6, manake hawana shida naye mpaka wanamwacha mkataba unaisha tarehe 30, Chama amefanya nini?
Hajazungumza naye.
Ameruhusiwa. Sasa wewe Lishapo Pacome Zouzoua au Aziz Ki unaenda kumchukua nani? Chama. Yaani mchezaji wa miaka 35 unakuja kumbusi na mchezaji wa miaka 39 40. Khalid Aucho ana miaka 39 unamletea Duke Abuya na miaka 35. Wamesahau kwamba Duke Abuya 18 19 tunacheza na Nkana. Duke Abuya yuko benchi.
Kwa tafsiri hiyo, Fadlu Davids unamuona nafasi kubwa zaidi ya kupita kwenda hatua ya robo finali kuliko Ramovic, raia wa Ujerumani. Wenyewe wanakuambia wanapiga, wanaachia, wanakwenda kwao.
Katika makocha wabovu wote waliokuja nchi Tanzania, na kama kungekuwa na sheria TFF waiweke, sio anaweka kwa wachezaji. Haiwezekani unatuletea kocha kacheza mechi 6 kafungwa 4 kasuru 2, timu inashuka daraja.
Na ni mgeni kwenye michuano ya klabu bingwa.
Umeelewa? Na ni mgeni katika mashindano ya klabu bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa yule kocha Yanga wamepotea. Yanga wamepoteza tochi nzima, wameenda kuokota tochi mbovu.
Nikushukuru sana GB 64.
Asante.
Pamoja.
Sasa nashangaa wanafanya lobby pass ambazo sio nzuri.
Lakini kutokana na ugumu wa michuano yenyewe labda inasababisha
Hii timu ndogo sana kwa Simba bwana. Hii ilikuwa ipigwe 5 leo. Sio kuwafunga bao moja.
Lakini ukitazama kilichotokea siku hii ya leo, huoni pia hata selection ya kikosi inaweza ikawa kwa sababu
Sababu ya nini?
uchaguzi wa kikosi?
Hiyo wasipendi kuingilia. Mimi naheshimu sana uchaguzi wa coach. Asanteni.
Mheshimiwa, lakini ukiachana na kocha,
Chukua yako. Robo finali unaiona kwa asilimia ngapi?
Bado ipo, wana nafasi kubwa sana. Kwa sababu timu pekee ambayo Tanzania ina heshima katika mashindano ya kimataifa ni Simba tu, hamna timu nyingine.
Okay.
Rekodi inaonyesha toka 74 mpaka sasa.
Performance hii inaashiria nini sasa kwa mechi za usoni?
Bado nina imani watajirekebisha, wataendelea, watafanya vizuri.
Tahadhari kwenye nini?
Haya bwana, asante. Sasa nashangaa wanafanya lobby pass ambazo sio nzuri.
Lakini kutokana na ugumu wa michuano yenyewe labda inasababisha
Hii timu ndogo sana kwa Simba bwana. Hii ilikuwa ipigwe 5 leo. Sio kuwafunga bao moja.
Lakini ukitazama kilichotokea siku hii ya leo, huoni pia hata selection ya kikosi inaweza ikawa kwa sababu
Sababu ya nini?
uchaguzi wa kikosi?
Hiyo wasipendi kuingilia. Mimi naheshimu sana uchaguzi wa coach. Asanteni.
Mheshimiwa, lakini ukiachana na kocha,
Chukua yako. Robo finali unaiona kwa asilimia ngapi?
Bado ipo, wana nafasi kubwa sana. Kwa sababu timu pekee ambayo Tanzania ina heshima katika mashindano ya kimataifa ni Simba tu, hamna timu nyingine.
Okay.
Rekodi inaonyesha toka 74 mpaka sasa.
Performance hii inaashiria nini sasa kwa mechi za usoni?
Bado nina imani watajirekebisha, wataendelea, watafanya vizuri.
Tahadhari kwenye nini?
Haya bwana, asante.